Mama mkwe wako unajua amekula nini? Si amekuja mtu kwa Mtume, Mtume bana, nina binti yangu na nimewahi kuwasikia nyinyi mnasema man zawaja karimatahu faqad araqaha, yoyote atakayemuoza binti yake kwa mtu faqad araqaha, kwa hakika ameshakwenda kumfanya mtumwa kule. Falyanzur ahadukum liman yuriqu karimatahu, kina baba kuweni makini, muangalie ni wapi mabinti zenu mnakwenda kuwafanya watumwa. Nimesikia mnasema hivyo bana, kwani na binti yangu nampenda sana, wajadtuha ba'dhi bal wajadtuha kull, nimemkuta ni sehemu ya mwili wangu, bali yeye ni mimi, nimpe nani? Mtume akasema zawijha bitaqiyin, huyo binti yako mpe mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu. Vi Mercedes Benz hivi safi, akimpenda atamkirimu. Haangalii tu mama yake mzazi na baba yake na ndugu zake, la, mkwe wake anaishi kwenye nyumba kubwa, anakula vizuri. Sisi tuna habari na wako zetu. Ndugu yangu wewe uliooa, upande wa mke wako una habari nao? Mama mkwe wako unajua amekula nini? Mke wako ni mtumwa kwako, zaujatun mutia, fanya hivi anafanya. Haujatambua thamani ya hilo. Umkirimu mama yake kule, umjengee nyumba nzuri, umuongezee shamba, basi KST kule kijijini na yeye aringeringe kwamba kweli mtoto wangu ameolewa kule na mcha Mungu. Tunafikiria hilo. Mpaka lini unakusanya mapesa? Ightanim khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautika, leo yako Sheikh.